Enya mvula yaloile ya etite safina, ongolo ya ntanda yalobela, bato bose bahule noa. Enya mvula yaloile ya etite safina,
ongolo ya ntanda yalobela,
bato bose bahule noa. Enya mvula yaloile ya etite.
Bali shimwe. Twende katika nyimbo za wokovu namba 237. 237. Tuweze kumshukuru Mungu katika wimbo huu. Mwokozi wangu ni mwamba bora, ahadi kama milima, zaniletea amani tena na mibaraka daima. Katika mwamba ni raha kuu, baraka tele kutoka juu. Nakaa humo nina starehe, ni heri sana milele. Katika mwamba ni raha kuu, baraka tele kutoka juu. Nakaa humo nina starehe, ni heri sana milele. Makimbilio ni mwamba huu, katika teso lolote, nisikimbie adui kuu, nishinde katika vyote. Dunia yote ikitindika, ahadi zake hazipungui. Nakaa humo nina starehe, ni heri sana milele. Dunia yote ikitindika, ahadi zake hazipungui. Baba, nakaa humo nina starehe, ni heri sana milele. Nakaa mbali ya uzalimu, hatia, dhambi, hukumu. Naona kwa imani nikisimama, adui atakimbia. Nayo mawazo ya giza tupu hayatapata nafasi humo. Kweli nakaa humo nina starehe, ni heri sana milele. Nayo mawazo ya giza tupu hayatapata nafasi humo. Baba, nakaa humo nina starehe, ni heri sana milele. Nafurahia baraka zote za ulimwengu wa roho. Karama hizo nalizipewa katika kufa kwa Yesu. Hakuwa kuna woga na shaka huko, hayatakuwa manung'uniko. Nakaa humo nina starehe, ni heri sana. Hakuwa kuna woga na shaka, hayatakuwa manung'uniko. Bwana, nakaa humo, humo, humo sana. Baba, katika jina la Yesu tunasema asante kwa kuwa uko Mungu. Nimesimama kwa ajili ya kulisha kondoo zako. Baba, utuwezeshe uwe upande wetu, tujalie neema na baraka.
Achia mkono wako uwe upande wetu, achia baraka za Roho Mtakatifu Mungu ziwe juu yetu. Tunaomba utuwezeshe, utujalie sisi sote kulisikia neno lako katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma kitabu cha Matendo ya Mitume. Kwa jina naitwa Yohana bin Almasi, hilo ndilo jina langu. Nampenda sana Mungu, nampenda Yesu, nampenda Kristo. Amen, amen.
Amen.
Tunasoma Matendo ya Mitume sura yake ya 9 mstari wake wa kwanza. Matendo ya Mitume hii kenda yake mstari wake wa kwanza, neno la Mungu linasema: lakini Sauli akizidi kutisha na kuwaza kuwaua wanafunzi wa Bwana, akamwendea kuhani mkuu. 2. Akataka ampe barua za kuenda Damaski zilizoandikwa kwa masinagogi, ili akiona watu wa njia hii waume kwa wanawake awafunge na kuwaleta Yerusalemu. Wakati alipokuwa akisafiri, ikawa anakaribia Damaski, ghafla nuru kutoka mbinguni ikamwangaza kote kote. 4. Akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona wanitesa? Akasema, u nani wewe Bwana? Naye akasema, mimi ndimi Yesu unayemtesa. Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunasoma habari za Sauli na tutasema habari za mwanamke ambaye alionyesha Usamaria. Sauli alikuwa mtu ambaye hashikamani zaidi na mapenzi ya Mungu. Sauli alikuwa mtu ambaye anawatesa watu. Sauli aliwatesa wa baba kwa wamama. Sauli alikuwa mtu ambaye hamtegemei hata Mungu, hajui hata matendo ya Mungu, hajui hata kitu chochote. Lakini wakati imefika wa Sauli kumpokea Kristo. Sauli alipokuwa njiani anasafiri kuelekea Damaski, neno la Mungu linasema kwamba aliona nuru mbele yake. Sauli aliona nuru mbele yake. Wakati alipoona nuru mbele yake, Biblia inasema akasikia sauti ikimuita, Sauli, Sauli, mbona waniuzi? Sauli, Sauli, mbona wanitesa? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mbona wanitesa? Mbona waniuzi? Maneno mawili aliyoyasikia mtu akimuita. Sauli akauliza, una ni wewe Bwana unayesema nami haya maneno? Bwana akamwambia, ni mimi Mungu wako, kwa sababu umenitesa muda mwingi, umeniuzi sana kwa matendo yako ambayo unakwenda kuyatenda, kwa njia zako mbovu, kwa njia zako ambazo unazoziendea, umeniuzi Sauli. Amechangiwe.
Amina.
Sauli akapiga magoti. Sauli akamuomba Mungu. Sauli akamkaribisha Mungu. Neno linasema hapo ndiko Sauli alipopatia wokovu wa kuweza kumpokea Kristo na Mungu kuweza kumtuma kuingia kazini, na hapo ndiko jina la Sauli lilienda kubadilishwa. Mungu akasema kwamba hautaitwa tena Sauli. Sauli ni muuaji. Sauli Ni mtu ambaye amewapotosha watu, ni mtu ambaye amewatesa watu sana. Kwa hiyo hautaitwa tena Sauli, bali utaitwa nani? Utaitwa Paulo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Somo letu ni kuangalia sifa nzuri, aidha tabia nzuri. Baada ya Sauli kubadilishwa jina, Mungu alianza kumtumikisha huyu Paulo. Maana tena hapa hayuko tena Sauli, amekuwa Paulo. Mungu ameshambadilisha huyu Paulo, ameshakuwa na tabia nzuri. Basi Mungu alipombadilisha, alipoitwa Paulo, akaanza kuhubiri neno la Mungu, akaanza kutangaza Injili, akaanza kwenda Dameski, akaenda kutangaza neno la Mungu huko Dameski. Huyu Paulo akaanza kwenda Korinto, akaanza kwenda Timotheo, huko kote akafika, akaenda Efeso, akafika huko kote katika masinagogi akianza kuhubiri neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini licha ya hilo, wako watu ambao walikuwa bado hawajiamini. Je, kweli huyu ameokoka kweli? Au bado amekuja kwa nia ya kutuangamiza? Au bado amekuja kwa nia ya kutuangusha? Au bado amekuja kwa nia ya kututesa? Maana Sauli ilisadikika alikuwa ni mtesi wa watu, alikuwa akiwatesa watu, lakini wakati ameanza kuhubiri neno, wako waliomwamini na wako ambao hawakumwamini. Tukisoma Matendo ya Mitume hii 9:32, tutaenda kuona habari za kuponywa kwa Ainea, jinsi alivyoenda kupata uponyaji. Matendo ya Mitume 9:32, neno la Bwana linasema, wakati Petro alipokuwa akizunguka zunguka pande zote, akawateremkia na wanafunzi waliokaa Lida. Akamwona mtu mmoja huko jina lake Ainea. Mtu huyo alikuwa amelala kitandani miaka 8, maana alikuwa amepooza. Alikuwa amepooza. Petro akamwambia Ainea, Yesu Kristo akuponya. Inuka ujitandikie. Mara kainuka, na watu wote waliokaa Lida na Sharoni wakamuona, wakamgeukia Bwana. Amena.
Amina. Amina.
Hapa tunataka tuone matendo mazuri. Matendo mazuri. Habari za huyu mama Ainea ambaye aliugua miaka 8, ambaye alikuwa amepooza. Neno la Bwana linasema kwamba alikuwa hajiwezi, hata alikuwa anashindwa kutandika kitanda chake. Lakini Petro mtumishi wa Mungu akamwendea, akamwombea, akamwambia, inuka, maana mkono wa Mungu umekuwa juu yako. Inuka basi ukaweze kujitandikia kitanda chako, maana tayari umeponywa na Bwana. Haleluya. Ndipo huyu mama akainuka, akaona mkono wa Mungu. Ukisoma hapa 36, hapa kwenye 9:36 inasema habari za mwanamke mmoja ambaye anaitwa Tabita. Huyu Tabita alikuwa ni mama shupavu ambaye ana sifa nzuri, ambaye ana matendo yake mazuri. Watu wengi walimtegemea sana Tabita.
Watu wengi walimtegemea sana Dorcas. Basi wakati mmoja Biblia inasema hata wajane wazee, hii kazi ya Tabitha ambayo alikuwa nayo ya kushona manguo, yeye alikuwa anafanya akiwa mzee, anasaidia kumshonea nguo. Sasa imefika kipindi Tabitha amekufa, watu wakaanza kulia, watu wakahuzunika, watu wakalia kwa uchungu, wakasema itakuwaje mkombozi wetu, msaada wetu afe, tutapata wapi msaada? Lakini wakati mmoja walipomuona Petro mtumishi wa Mungu akipita, wakamuita, wakamwambia, hebu tunakuomba mara moja, hebu njoo ukajionee. Akawauliza kuna nini? Akawaambia kwamba yuko mtumishi wa Mungu ambaye amelala na tayari amekufa, na tazama matendo yake yalikuwa ni mazuri kwetu. Biblia inasema kwamba hakika kwa matendo ya Tabitha, kwa matendo mazuri ya Tabitha aliweza kuamka kwa mara nyingine tena. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Aliweza kuamka kwa mara nyingine tena. Walipoona vilio vimezidi, mtumishi wa Mungu Petro alipoona wamemlilia, ikabidi aingie katika nyumba ya Dorkasi. Nyumba ya Dorkasi mumeanza kunuka, maiti imo ndani, hawajui atapata uponyaji wapi. Huyu mama tayari amekufa, sasa atapataje uponyaji? Lakini Petro mtumishi wa Mungu akaingia katika nyumba ya Tabitha. Alipoingia ndani ya nyumba ile, akawaambia watu wote, tokeni nje, kwa sababu humu ndani kwa sasa hivi mumeanza kutupa harufu, hamko harufu nzuri, harufu ya maiti, maiti ambayo imeshapitisha hata siku za kuzikwa. Lakini alipoingia katika nyumba, Biblia yangu inasema kwamba Petro aliomba kwa ushujaa, aliomba kwa bidii, aliomba kwa ukamilifu, aliomba kwa imani. Ambacho kilitokea pale, mama huyu Tabitha akaamka, akapona. Hebu tumpigie Yesu makofi basi. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen, amen. Tunasema habari za imani, tunasema habari za sifa, habari za sifa, habari za matendo mazuri ndio tunazungumzia. Huyu mama Tabitha, Mungu akasikia maombi ya Petro anavyoomba. Mungu akasikia maombi ya Petro anavyoomba. Alichokifanya Mungu ni kiajabu ambacho watu wengi hawakutarajia ya kwamba kinaweza kikafika. Lakini huyu mama akaweza kusimama tena. Maiti ambayo ilikuwa inaanza kuoza, maiti ambayo inaanza kutupa harufu. Hebu wewe umefiwa na mtoto, alafu muite mtumishi wa Mungu aje kuingia ndani ya nyumba yako. Ghafla muone yule mtoto anasimama, umuone yule mtoto anatembea. Si utasema asante Kristo, utasema uhimidiwe Mungu, si ndio jamani? Maana umemfufua mwanangu. Ndipo ilipofika Yesu naye yuko kwenye matembezi matembezi, anamkuta baba mmoja iko anamlalamikia, iko anamwambia Yesu, Yesu, Yesu. Yesu akamwangalia akamuuliza, unataka nikufanyie nini? Akasema, mwanangu yuko hoi, mwanangu anakufa ndani, na hivi sijui nitapata uponyaji wapi. Yesu akamwambia, hebu rudia nyumbani kwako, kwa sababu imani yako imeshakuponyesha. Yule baba bila kuamini akasisitiza, akamwambia, Yesu Bwana wangu, na kuomba tafadhali.